Looked for people who are very smart and intelligent.
Kumbuka jambo hili kwenye maisha yako.
Remember this one thing in life.
Ukitaka usipate hasara, utafuta watu wenye akili, weka kwenye kazi yako, weka kwenye biashara yako, weka kwenye shamba lako.
If you do not want to get lost, look for people that are very smart and put them into the work put them into your business, put them into your farms.
Ukiweka watu wenye akili, hautapata hasara.
When you put the people that are very smart, you won't get any loss.
Hii akili aliitumia ilikuwa nzuri, alijua ili nisipate hasara, niende nikatafute wenye akili.
And he used this and it was very good thing. He knew that for me not to get any loss, I'm supposed to go and search for people that are very smart.
Lakini kwenye ulinzi akatafuta wachawi.
But when it comes to protection, he had to look for the sorcerers.
Yaani mimi ningekuwa Nebukadneza, yaani nimefaulu, nimetafuta wenye akili, wamekaa kwenye ufalme wangu, wananizunguka nisipate hasara.
If I could have been Nebuchadnezzar, and then I've succeeded and now I have the smart people. And now they're in my kingdom. And they surround me in my cabinet and loss.
Yaani mfalme alikuwa na miradi, yaani mfalme manake alikuwa na mashamba, ili asipate hasara walitafuta wataalamu wa kilimo, wakakaa kwenye kilimo, ili asipate hasara kwenye mifugo, wakatafuta wataalamu wa mifugo, wakakaa kwenye mifugo wenye akili.
It means the king had certain projects. The king, it means, had certain farms. For him not to get any loss, he had to search for the experts to stay in the farming place. For him not to get lost in his farms, he had to look for people that are experts in livestock to stay in his livestock.
Hakuita wachawi wakakae shambani, hakuita wachawi wakakae kwenye ng'ombe, wakawaita wataalamu.
He did not call for the sorcerers to stay in his livestock. He did not call for the sorcerers to look in his cows, but he called for the experts.
Lakini alichokosea, badala ya kuwatafuta watumishi wa Mungu waje wakae wamzunguke kwa ajili ya ulinzi, yeye akaenda kutafuta wachawi waje wamzunguke.
But when the mistake that he made, instead of looking for the servants of God to come and stay in his cabinet and surround him for the protection, but he went to look for the witches to go and surround him.
Hivi ndivyo wanavyokosea watu.
That is what a lot of people make a mistake.
Ni kweli wameajiri wasomi, lakini saa ya kulinda mali wanaenda kutafuta uchawi, ndio wanakuja kuzungusha kwamba uwalinde.
It is true that they employ the smart people, but when it comes to protection, they go and look for the magicians to surround them for protection.
Sikiliza Biblia inasema nini?
Listen what the Bible says.
Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
We are protected by the power of God through faith.
Kwa hiyo imani ndiyo ulinzi.
It means faith is a security.
Usipoteze imani, usianze kutafuta wachawi wakati progress zote umefanya vizuri.
Do not lose your faith. Do not start looking for the sorcerer while you have done everything.